Like mi si mtu ningecheza na pesa kidogo. Nilikuwa naona ni kama na waste time. Naweka hiyo mingi ni risk. Kama ni kuomoka niomoke once. If I perish, I perish. Nikashare na one of my friend ako US, nikamwambia ndo nikuje huko itanicost how much. Akaniambia tafuta kitu, unataka kazi gani? Nikamwambia ni gani. Akaniambia tafuta kitu around 300 hapo utakuwa sawa. Nikamwambia ni sawa. Nika hustle. Hapo sasa nilikuwa nishaacha kugamble after imeenda na hiyo salary ya kwanza, nikaachana nayo kwanza. I had kufocus, nikafocus, nikasave ikafika 100,000. Day one nikacheza na hiyo 100,000 nikaenda. Sikucheza tena.
Ndio umeanza kubet. How do you feel hiyo wakati unakuwa mwili una feel aje?
Mwili unatetemeka kama ni demons. Hadi una sweat. Kwanza time unaenda kuicash out hivi, mkono inakuanga imesweat.
Ni aje mama?
Poa.
Uko salama?
Uko salama.
Karibu sana kwenye stori zetu. Kitu cha kwanza ni hivi una smiling hivi throughout?
Yeah.
Eh?
I'm a smiling machine.
You're a smiling machine. Do you know you look good?
Yeah, thank you.
Do you know you're beautiful? Chamge.
Missing.
Aha, hiyo ni kusema
Mzuri.
habari yako mzuri. Karibu sana kwenye stori zetu. Leo hii tunakualika. Mama, saizi umefikisha miaka ngapi?
Niko na 23 years. I'm turning 24 soon.
Soon. Happy birthday in advance, okay? Alright. We ni mama, ushaipata mtoto ama bado ndio uko kwa safari?
Bado niko kwa safari.
Bado uko kwa safari.
Yeah.
Are you a student?
No.
Unakaa student kabisa.
Drop out.
Oh, ni drop out.
Yeah.
Are you ready to tell us why you dropped? Okay. Karibu sana watu wangu. As before we tuanze, make sure kwamba una subscribe na like na comment, alafu pale chini unaweka notification bell, manake leo hii kunaenda kuwaka. Sis, ulinichata ukaniambia after seeing ule mwanaume alikula pesa ya dowry ya bibi yake, ukaniambia bro, hii naona ni chache, hii ni kidogo, I have more. Are you ready to tell us vitu ambavyo umefanya?
Yes.
Kabla tuanze, tuelezee tu kidogo, majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, alafu kidogo tu na shule, and then tuingie kwa game.
Okay. Naitwa Ruth Chelimo. Nimezaliwa Mount Elgon. But currently I'm in Nairobi. Yeah, nimekuwa nikisoma my Girls Kaptama. Yeah.
Wewe ni wangapi home?
Mi ni first born.
Mko wangapi?
One.
Aha. We ndio inatakana kuwe role model pale mtaa, unajua hivyo? Saizi kitu ikafanyikia mzazi, obvious first born ndio inatakana washikilie wenzake.
Definitely, yes.
Are you ready for that? Are you ready to help your siblings?
Not sure.
Not sure?
Yeah.
Then we will know. Sis, direct to the question. Ulijikutaje into betting? Ulianzia wapi?
After high school, nili apply kazi fulani pale Eldoret. Nikaitwa, nikaenda. Then tukiwa tukifanya kazi, I met some colleagues wanacheza, even supervisor. Yeah, and I learned from there.
Walikuwa wanacheza nini hii yenye ilifanya pia wewe ulearn? Ilikuwaje ndio
Walikuwa wanacheza like mtu ameweka so anakwambia nimetoa 20K. Anakupea roho pia uweke hiyo so yako, then inaenda. Yeah.
So wao walikuwa wanacheza kandege.
Kandege.
This is
Ilikuwa it was kitu tulikuwa tunacheza 6 hapo jioni. Ati masaa poa, hiyo ndo masaa mzuri.
Sai ya masaa mzuri ya kufanya nini?
Yeah. Ya kugamble, ya kuwin.
Wewe nini ilikumotivate ndio uanze?
Wakati beshte yangu alitoa 100,000. Yeah.
Alikuwa ameekelea ngapi?
Alikuwa anacheza na chwani.
From 50 bob?
Akashift to 100.
Jeez.
Yeah.
Now tell us, take us through now. After sasa umefunzwa, ulianza kuupgrade aje? Tunataka tupitie all the events, crazy events zenye umefanya na pesa ambayo ulikuwa unapata nini na nini. I want you to take us through, ulianza mwaka gani huo until saizi umemaliza miaka ngapi in betting?
2 years and a half.
2 years.
Because nilianza 2023.
2023.
Hapo August.
Okay. So, hebu tueleze wakati sasa umelearn, nataka utupeleke one by one, ulianzia wapi your betting sasa wewe mwenyewe ulianzia wapi, ukawin ngapi, hivyo until mpaka saizi tunataka kuweza kusikia vitu crazy zote ambazo umefanya, wazazi wakakufanyia kole nini, because you told me ulitumia mpaka pesa ya kole.
Yeah.
Hebu tupeleke, ulianzia wapi after sasa ushajifunza?
After nimejifunza, nilianza na salary yangu ya kwanza. I was being paid, it was 22,000. Nilikuwa na bet nayo yote, inaisha. In good 6 months. Hadi kulipa bills ilikuwa ngumu. Naanza kudepend kwa wazazi. Time wali notice, nikaambiwa niende shule. Point TILD. Nikaenda term inaitwa semester ama inaitwa? Yeah, ya kwanza.
Semester ya kwanza.
Nikaenda tu vizuri, nikapewa fees. My parents waliishi kuniamini. Ni mimi niende nilipe fees. It was 68. Nikalipa ya kwanza. Mara ya pili nikatumiwa. Nikaona nikiweza idouble ikuje around 150 nilipe fees, alafu hiyo ingine nifanye na shughuli yangu. Unfortunately, school fees haikufika. Niliingia mahali nikabet. Nilikuwa na 68,000, nikaanza kubet na 5K, 5K. Inaflew tu. Siku give up, nikaendelea. Time nilifika 30K, nikaenda nikaitoa, nika withdraw. After imenikula 30, nimebaki na 30. Nikaenda ku withdraw. Nikarudi kwa nyumba, I cried a lot. Na nikauliza Mungu ni nini hii sasa tunaulizana. Yeah. After 2 hours, hiyo pesa inaniwasha tu. Mbona nisideposit nirudishe ile 30K? Haya. Najaribu kupigana na moyo, but ikanishinda. Nikaenda nikaideposit, nikarudi kwa nyumba. Haikuwa inataka place watu wako. Aviator ni kitu inataka tu ukae peke yako. Mtu asione, juu ni kama mtu akiona ukicheza itapanda. Mi nimeishi kuamini hivyo. Nikaeka hizo 30,000. I remember it was around kitu 6 jioni. Nikaeka 30. Na transaction, ikakata transaction, nilikuwa na kitu 20, ngapi? 29 hapo 300. Nikazieka, zikakuliwa zote zikaenda.
Hii ni school fees, eh?
Hiyo ni school fees.
Mzazi anajua ameshatoa school fees, wewe umelipa.
Mzazi ana yeah. From hapo sikuweza kurudi shule, sikuweza kuexplainia wazazi. Mi ilibidi nimetoroka nikuje Nairobi nitafute kazi. After hapo my parents wakanipigia simu after I think 2 months, mi nishakuja Nairobi, niko desperate, sijui naanzia wapi. Naanza kwenda kwa mzae nikiwa ni kama niko, namwambia niko na shughuli fulani ya shule huku Nairobi, itanitake 2 weeks. Yeye pia hakutaka kujua ni shughuli gani, akaniambia ni sawa.
Kumbe mi nilikuwa natafuta job. Yeye akitoka anaingia job, mi pia naingia job. Nikapata job. Nikatoka kwake. Nikaenda nikamblock. Kafanya kazi for one month.
Una block nani?
Mzazi.
Huyu ni Buda.
Huyu ni buda, nikamblock. Madhe akanitafuta. I had to explain to her. Akalia. Akaniambia nimemkosea sana, nikamwambia nisha make step, acha nijitafutie school fees mimi peke yangu, sitaki kuwa disappoint tena. Nikaitwa kampuni fulani, haiko mbali, iko tu hapa around. Nikaenda. Nilidhani nimeondokea, kumbe penye naingia sasa ndio kuna wenyewe.
Majamaa wenye wanajua kuicheza.
Majamaa wenye wanajua kuicheza. Sasa mi nimeingia hapo, niko desperate, hata siwezi share na mtu story. But the moment naanza ku catch up nao, naona wanafanya kitu nimekuwa nikifanya. So I had to ask, wewe ukicheza, wewe unacheza aje na wewe unawin aje? Ananiambia cheza saa 5 asubuhi na 6 jioni. Nikamwambia me have tried but sijai win. Kaniambia ngoja salary ikiingia nitakuonyesha. Tukakaa hiyo mwezi mimi sina pesa. Tukalipwa, tulilipwa date.
First, use your fingerprints to unlock the device.
Watu wangu msijali, ni gadgets ambazo tunatumia. Alright. Ehe.
Tukalipwa, it was date 5 hapo. Kalipwa, nikaenda nikamuuliza, nikamwambia naweza weka account yangu kwa simu yako ndo ucheze, nikutumie 10K ucheze nazo. Ikikuja 30 si tutagawa.
So unaweka kwa simu ya huyu beshte yako.
Eh, na nikaeka account, yani kuni prompt tu mi naeka amount. Si hata kuweka amount juu already akini prompt atakuwa ashaeka, na mi niweke tu M-Pesa pin. 10K ya kwanza ikaenda, ya pili ikaenda, nimebaki sasa na 5000. Nikamwambia hii 5 yenye imebaki nitafutie rent. Rent haikupatikana, pesa ilienda, nimelipwa saa 8, saa 9 sina even 10 bob, hadi nimefuliza. Akaniambia usijali, itajipa. Nikaendelea kustruggle na ustiwa, maneno ikakuwa mob. I had to, nilikuwa na sijui kama nitasema ama nitaacha.
It's okay. It's okay. Just say.
Nilikuwa nimepanda miwa 1 acre. Sa madhe akauza miwa, akanitumia amount alinitumia, mi nikasave around 150 hapo, mi nikasave. Hata sikufikiria kucheza nayo, pesa nilikuwa nacheza nayo ilikuwa tu salary yangu. Nikashare na one of my friend ako US, nikamwambia ndo nikuje huko itanicost how much. Akaniambia tafuta kitu, unataka kazi gani? Nikamwambia ni gani. Akaniambia tafuta kitu around 300 hapo utakuwa sawa. Nikamwambia ni sawa. Nika hustle. Hapo sasa nilikuwa nishaacha kugamble after imeenda na hiyo salary ya kwanza, nikaachana nayo kwanza. I had kufocus, nikafocus, nikasave ikafika 100,000. Nimejinyima kabisa even nategemea kula job kwangu siwezi pika. Ikafika hiyo so, si bado niko na ile wanchwani, hiyo ni 250.
Hii yenye madhali kutumia ya miwa.
Yenye madhe alinitumia nimeweka bank ingine, hii ingine iko bank ingine. Siku moja nikiwa nimekaa, kuna dem pia alikuwa anacheza akaniambia, "Chelimo, nimewin 78,000." Nikamwambia ulikuwa unacheza na how much? 1500. Nikamwambia which means pia nikiweza 1500 ndapata. Akaniambia tuweke. Tukaeka. Nilitoa 2000 kwa 100,000. Nikabaki na hiyo 98. Hiyo 2K ikaenda. Nikamwambia tuongeze stake, tuanze kucheza na pesa at least inaweza rudisha haraka. Tukaeka, it was 10,000, 10,000 ikaenda. Tukaeka another 10,000. I si feel, I'm not even feeling that pain.
Hii ni kandege.
Yeah. Najaribu kurudisha pesa zangu kumbe na lose na nini nazi lose. Nikacheza hiyo so ikaenda.
So mzima 100,000.
100,000 in one hour.
So kwani ulianza kuweka interval za pesa ngapi ngapi?
Nilianza na 2K. Nikaona 2K haitanirudishia haraka. Nikaenda stake ya 5K. 5K ikakataa kurudisha. Nikaanza na 10. Yeah.
So every step ikawa ni 10, 10, 10.
Huku unaweza weka 5, huku 3000, hiyo ni 8. Hiyo so ikaenda ikaisha.
Beshte yako naye ako wapi wakati huo?
Beshte yangu ako tu hapo, tunasaidiana sasa. Like tulicheka. Utalia nini na ishaenda?
Mnacheka.
Yeah.
100,000.
Sasa hata ukilia utadu.
Na simuache imewakula 50, 60, 70.
Haunanga hiyo akili ya wacha. Inakwambia tu weka, utarudisha yenye imeenda.
Wewe unakimbiza pesa yenye inaenda.
I thought ndarudisha juu I was like, mbona huyu amewin, mbona mimi si win?
Mumeanza kucheza, mumeanza na 1500. Mmekuja mmeweka 5K. Mmekuja mmeanza kuweka 8, 10. Hii pesa inaenda within a second. Are you not seeing like aka ndege kanapanda sana? Okay, hebu tuambie ukiweka doo mingi kana behave aje na ukiweka kidogo huwa kana behave aje?
Itategemea na odds. Inaweza enda ama isiende. Muhindi akiona kwanza, muhindi ni kama anaonanga ukianza kuongeza stake ndo asongi kabisa, inaendanga na sufuri, haifiki even times one, times zero ishaenda.
Unaweka kama imeshachora hewa.
Yeah, ishaenda. Na huwezi feel hiyo uchungu. Pesa ikishaisha tunapata unarudi kwa senses, unaanza kukumbuka ilikuwa nilipe kitu fulani na sijafanya hii na sijafanya hii. But ukiwa na hiyo pesa even hauwezi kuwa na njaa, unakuwa tumeshiba kila time.
Yeah, how do you feel wakati sasa uko na do ndio umeanza kubet? How do you feel hiyo wakati unakuwa mwili una feel aje?
Mwili unatetemeka kama ni demons. Hadi una sweat. Kwanza time unaenda kuicash out hivi, mkono inakuanga imesweat.
Na by the time unafikia ku cash out,
Hapo kama hauna roho ngumu kama yangu, acha nitumie mimi kwa mfano. Kama hauna roho ngumu kama yangu utafaint.
Hey, 10,000 mama yangu within a second inaenda. Pesa ambayo umehustle for a year.
Yeah.
100,000 mumepiga.
Tumepiga. I had to ask her, nitafanya aje from hapa? Akaniambia relax, itajipa. Tukarudi shift, tukafanya though nilikuwa na feel ni kama sijui ni kunywe sumu nifanye nini, kitu ingine inaniambia ah, pesa tutapata. After hapo nikaacha for one month, lakini nilikuwa nikipata tip kitu kama thao, naenda nacheza usiku, inaenda hiyo, sisikii uchungu sana juu sijachokea. Mtoto amekuja from nowhere akamwambia ndio hiyo, ndio kunywa soda. Sawa, nikaacha hiyo mwezi, nikabuy vitu nitaka kubuy. Then mwezi ya kufuata after hii nimewacha hiyo ya kufuata,
Bado unangojea salo pia sasa.
Bado nangojea salary. Sijui ilikuwa ni mimi nakuwa na bahati mbaya juu tu kuna mtu alicheza na so yake akapewa ilikuwa 50,000. Pia nikajiambia nikilipwa hivi lazima nirudishe ile 100 yangu. Like sasa sija heal na ujue bado kuna hiyo ya school fees inani hiyo nikaa ni trauma tu. Yeah. Pesa ikaingia, nikasema nikalipa rent kwanza, nisilale nje na nisiguze ile savings yangu ya 150. Nikalipa rent was around hapo 7800, nikabaki na ilikuwa 15. Nikasema hii acha ni risk nicheze nayo.
Salo saa hiyo ilikuwa imeingia how much?
Ah, Imeingia, ilikuwa 20 ngapi? 27 au ilikuwa how much? 27 nikalipa bills, nikabaki na 15. Nakumbuka nilibaki na 15,000. Nikaingia kwa ndege na chase gani ile 100,000 irudi. Nikaenda nayo ilinipea mpaka 30,000 vizuri, nikaitoa. Nikaenda nayo kwa nyumba.
Ya kwanza.
Eh, like nilikuwa na 15,000.
Ulikuwa umeweka ngapi?
Ni pesa tu nimecheza na 15. Sasa imedouble. Pata profit ya 15,000.
Kwani uliweka 15 yote?
Hapana.
Eh.
Like Wewe unahesabu umecheza na how much na umepata how much.
Okay. All right.
Yeah. Ikadouble, hiyo ikakuwa 30K. Nikaenda nikafika kwa nyumba, ilikuwa kitu saa 4 usiku. Nalala usingizi haikuji. Muhindi ni kama tu ananiambia weka hizo pesa. Double ikuje 60. To make it worse, nilienda nikalala mpaka saa 8 ya usiku. Nikaamka nikarudisha like hiyo app nilikuwa na install, natoa. Nikaingia Chrome, hata siku nini siku install tena, nikaingia Chrome, nikaona ni kama kuna do odds inaenda fiti. Nikaekelea 10 kwanza inipe ikuwe 20, ikuje 40.
Kichele ndefu.
Tutoke block.
Eh.
Nilishangaa sana.
Sa.
10 ilienda, but at least hiyo 10 nilicheza nayo 1 hour before nianze kudeposit 10 ingine. Lakini ni ujinga juu. Hiyo 10 ikaenda. Nikasema lazima nirudishe 10,000 yangu, nikaweka 10 ingine. Like mi si mtu ningecheza na pesa kidogo. Nilikuwa naona ni kama na waste time. Naweka hiyo mingi ni risk. Kama ni kuomoka niomoke once. If I perish, I perish. Nikaweka hiyo 10 ikaenda, si nimebaki na 10. Hata ni 10 kweli, juu ya transaction 90 something. Ilikuwa saa 10 usiku nikasema hii acha niweke 95 nitafute 20,000. Pesa ikaenda, ilienda yote.
Unaamka asubuhi huna pesa.
Naamka asubuhi hata fare sina.
Unaomba.
Naomba, naanza kusema, hey, niokolee 20. 20 bob, si hata pesa mingi, niokolee 20.
Na umepata mshahara jana.
Jana mtu anakuuliza, si umelipwa? Mwambia, nita explain uniwekee 20 nifike job. Saizi unafika job hata kazi ya wenyewe huwezi fanya. Like unakaa tu unakumbuka ile pesa yako. But kitu ingine tena inakumotivate. Supervisor amekuliwa zake zote. Unasema kama huyu amekuliwa, mbona mimi nianze kusikia vibaya, tufanye kazi.
Lakini kampuni gani yenye watu hawana akili huku?
Si ati hawana akili. Ni mbio ya kutaka kutoka block.
Hapana. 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 Unakula 10,000 within a minute, umelipwa jana. Asubuhi saa 10 hauna kitu, hauna hata fare mama.
Acha fare hata. Kizangusha mayai yenyewe kwa barabara mi nimeisha. Na ujue huwezi sikia like huwezi feel vibaya. Huko tu sawa.
Umeanza kukuwa addict.
Sasa from there nikaanza tu kuwa addicted. Pesa yangu haya hiyo si hiyo imeisha. Ilikuwa tarehe 7 hiyo. Si mshahara ni 5 tarehe 5 mpaka 5. But bonus ilikuwa inaingia around 20, date 23 hapo. But utaekewa mingi sana. Utaekewa kama 5,000. Hiyo 5 ikiingia, it's either urisk ama ulipe bills zenye huko umelipa. But mimi sikuwa nalipa bills. Mimi nilikuwa na risk. Ikiisha naambia mzazi niekee 10K nda refund. Nalipa bills zangu. Haya. Hiyo mwezi after imeenda na hiyo imekuwa 30,000. Hiyo mwezi ingine siku gamble. Hiyo ingine si, nilikaa 4 months siku gamble, nika save. Nikarusha kwa ile account ikafika 200. Sasa siku ingine nilikuwa nimekaa bado tu ile school fees na ile 100K inaniuma, achana na hii 30 hata haikuwa inaniuma sana. Juu yangu hapo ilikuwa 15, yao ilikuwa 15. Nika like najaribu kujiita mkutano tunakosana. Mbona tu si risk once tuomoke?
Unasema kuna spirit inakuongelesha na unaiongelesha.
Kuna spirit inaniongelesha, mi naiongelesha. Mbona nisi risk tu once nirudishe ile pesa? Nikaguza, nikaanza kuguza ile 200 ilikuwa imebaki. Nikaguza chwani, chwani ikaenda. Nikairusha nini inaitwa aje, fixed account.
Lock savings.
Ikae huko. Nikaacha for good 3 months. But sija heal.
Huwa nacheza, si kuacha kuacha kabisa, huwa nacheza na pesa kidogo, 2K, 1K. After hapo nilikuwa na around nimesave imekuja 278. Nikasema hii sasa mimi nayo lazima tufike 500. Nilikuwa off. Nikachukua simu yangu, nikajilockia kwa nyumba ndio mtu asinibishie, nikazima music, nikaanza kucheza. Nikagwara 10,000. Tumebaki na ilikuwa ngapi?
Tumetoa 50 tukatumia hiyo ilishaisha.
Hiyo ilishaisha. Tumebaki na 121. Nikagwara 10. 10 ikaenda. Nikaona si nichukue hiyo nibaki na so nicheze ni risk na hiyo yenye imebaki hiyo 40. Maajabu ya Musa. Hiyo 50 ikaenda. Nimebaki na 100 mbele na nyuma. Kumbuka nafaa kwenda US.
Umebakisha 100,000.
100,000 na
Na zenye ulisave zote miezi 4.
miezi 4. Nikajiambia tu nikitoa 10,000 nibaki na 90, na hiyo 10,000 niicheze vizuri. Kama Mungu atanionekania nitarudisha hiyo pesa imeenda. Nikacheza ikanipea 20,000
Kafaida.
kafaida. Ni faida ama tunarudisha ingine yenye tumegwara tumeitoa? Maajabu ya Musa. Sijui niliguza aje 10,000 kibahati mbaya. Ilienda na sufuri. Nilidhani nimeweka thao thao huku 10 nikabaki na 10. Kacheza na hiyo 10 ikaisha. Tumebaki na 90. Nika breathe in and out, lakini sahii hakuna hewa na breathe. Kachukua maji nikakunywa. Nikajiambia hii pesa ni mimi hutafuta. Acha tutafute hii block, lazima nitoke.
Lazima utoke block.
Lazima nitoke. Nikatoa 40 nikabaki na 50, nikaenda nika withdraw 50,000. Kakuja nikaweka kwa bahasha nikaitupa kwa drawer. Kacheza na hiyo 40 ikaenda. So nilikuwa like si niko na hii 50 itaniboost mahali nikiuza vitu zangu home na ni save salary nitaenda majuu tu. Ha, hiyo 40 ikaisha. Shetani ama sijui ni ujinga inaniwasha, twende deposit. Enda eka hiyo pesa itarudisha yenye imeenda. Katoka na hizo, kwanza sikutoka nayo yote, nikatoka na 20 nikaeka. Kakuja nikacheza 20 ikaisha yote. Mbaki na 30,000. Nikasema acha kesho asubuhi ndaamka nicheze maybe itarudisha. Asubuhi nikaamka before niingie kazi nikacheza, nikacheza. Hiyo ikaisha. Hiyo 200 ikalala.
We 200,000 imeenda.
Tukiongeza ile ingine, kuna hiyo fees around 300. Siku give up na kuhustle, niliendelea kuhustle. Nilihustle. Naongea na friends wangu, najaribu kushare na wazazi, wananiekea like, naambiwa achana nayo, nasema nimeacha hata sitarudia. Nikauza simu, nikatumia kadude. Kuuza simu haikutosha, nilikuwa ya TV. Nikaenda nikaweka account kwa TV yangu. Nacheza na TV sasa.
TV yako umeipe?
Yeah, niko na kadude. Nimedownload hiyo account kwa TV. Si simu nishauza, juu simu ndio problem.
Yeah. Umedownload account ya nini kwa TV ya betting?
Yeah.
Hey, which kind of addiction is this yawa? Ehe.
But hapo sasa ni kama nilikuwa nimeanza kutumia akili ama sijui ni kutumia nini. Nacheza na 5,000 nikienda, I'm okay with that. Ikinirudishia ni sawa. Leave that alone.
Nikakaa like good 2 months without smartphone. Lakini kuna TV. But kwa TV sikuwa nacheza sana. Juu ungekuwa unacheza mtu anatokelezea, na Aviator haitaki mtu. Nataka tu wewe. Nikajaribu sasa. Kuna huyu mkale wangu.
Ngoja. Aviator haitaki kuona mtu.
Haitaki.
Ikiona mtu
Haitapanda.
Itakukula.
Itakukula vizuri sana. Sasa inataka tu ni wewe. Wewe na simu yako. Like wewe na yeye. Sasa nyinyi ni watu wawili hapo.
Muhindi na wewe peke yake.
Muhindi na mimi. Kasema acha niingie kwa relationship, maybe ndakuwa busy. Si hata kuingia nilimove in direct.
Kwa chali yako?
Eh.
Hii time nyingine hujakuwa na chali?
Hiyo time nyingine alikuwa lakini
Ulikuwa unapimia pimia.
Napimia pimia nione Sitaki attention, alafu niko na huyu bwana yangu Aviator.
Juu pia hutaki attention.
Sasa nikianza kupenda huku huku itasumbua.
Nataka concentration.
Nataka concentration. Sasa the moment ali realize akiwa amelala ameface maybe hiyo side ingine, mi na face. I know mna understand kitu nasema.
Yes.
Okay. Maybe kaa tumefanya shughuli zetu tumemaliza, mi nachukua simu yangu nacheza. Anaamka ananiuliza nini unafanya, namwambia ni alarm nilikuwa najaribu kuset.
Usiku.
Usiku. Alarm ulikuwa umeweka alarm before tulale? Namwambia simu ilifiat. Kumbe mimi niko nacheza Aviator. Sasa hiyo time sikuwa na bills ya kulipa. Salary yangu ilikuwa tu yangu. Silipi nyumba, sifanyi, maybe nijibuyie nguo na niende salon, only that. But nilikuwa mjanja, nilikuwa na save 10. Hii ingine ikienda iende. Kuna tu form ilijipa, siwezi waambia ni gani. Nikapata around ilikuwa 270,000.
270,000.
Eh.
Hey, kwani uliingia kwa sharp, kukuwa sharp girl?
Hii town inahitaji akili, lakini sio ni akili. Kuna akili hapo.
At 23.
Yeah, at 23.
Size at in fact at 23. That time you were 20, almost 21, 22.
Nilianza kucheza na 21 hapo.
Uko na uwezo wa kupata 270 Gs.
Nilianza ukulima mapema.
Okay. Aha. Ehe, sasa hapo umepata ka 270.
Pata 270 na hiyo ingine yenye nilikuwa nayo ikafika 360.
Ndio hiyo yenye umenionyesha kwa simu?
Eh, nimekuonyesha ikafika hapo 360. Imagine nilisurvive na hiyo pesa 2 good months sijaiguza. But salary yangu juu inaendanga tu nayo. Kafikia mahali nikahesabu hiyo pesa zimeenda. Na nikaangalia hii pesa niko nayo. Ilikuwa mwezi wa 8 last year sasa. Hiyo ni story ya mwezi wa 8 last year. Sasa hiyo nimechocha watu venye mi naenda majuu. Niko na pesa. Nikaanza kuuliza watu wako huko majuu. Hii process wanaanza aje? Nikapewa tu direction vizuri. Nilikuwa na passport at 21 years, nilikuwa na passport already. Nikaambiwa venye nafaa kufanya. We, shetani ni nani? Nikacheza kwanza na salary. Ilikuwa mwezi wa 7 hapo. Nikacheza na salary ikaenda, nika quit kazi. Ka resign, kaambia supervisor haiwezi, acha niende ushago. Kaniambia kwenda ushago haitakusaidia. Ng'ang'ana tu bora uachane na Aviator. Nikamwambia acha niende nitulie, siku yenye ndaona nataka pesa na kufanya kitu ya maana nitarudi job. Nika resign, nikakuja kwangu. In fact, nilikuwa naishi ile nyumba ya kwanza pale, ilikuwa one bedroom. Sasa si niko na pesa, najiambia nilipe rent ya miezi 6 nikingojeanga hii process niende majuu. Nikalipa hiyo side, nikalipa rent ya miezi 6. Nikabaki na around ilikuwa 302. Nikailock kwanza. But nikiwa tu nimekaa, shetani tu inaniambia cheza. Najaribu kuwa na principle na money yangu. Siku ingine hapo nimetulia tu naona ni kama hii pesa mbona haizani, haifanyi nini, wacha nicheze Maybe itafika 600,000. Acha nitoe so. Kitu ingine ikaniambia hapana. Nilikuwa nikifeel hivyo nachukua maji kwanza nakunywa. Najiongelesha tunakosana. Nikatoa so. Nimebaki na 200 and something. Nikatoa so day one nikacheza na hiyo 100,000 nikaenda. Sikucheza tena. Niliamka, katafuta wines penye ilikuwa, nikabuy pombe. Nilikunywa I think nataka kujiua nijimalize. But sikufa. Niligonjeka tu, depression karibu iniue. Niligonjeka I think good 2 weeks. Hapo sasa nikapigia mamangu, nikamwambia I want to see you, akaniambia niende home, nikamwambia sitamake kwenda home. Hiyo time niko hosi, nimekaa hosi 3 days. Nika open up nikamwambia kuja mpaka nini Nairobi, akaniambia kuna nini? Si nitume babako? Nikamwambia hapana, juu najua mzae hata anaweza nipiga na huko ndani. Nikamwambia hapana, kuja tu. Mamangu alipanda gari akakuja. Siku explain siku ya kwanza. Siku ya pili akaniuliza shida ni nini. Sikumwambia, akaenda akaongea na daktari. Nilikuwa nishaambia daktari usijaribu kusema kitu hapa ndakusort yako ya soda. Sema tu mimi ni mgonjwa, niko na malaria. But niliona hata bado nikimficha haitaweza. Nikaambia mama yangu everything. Akaniambia kitu tutafanya, acha tuende na wewe ushago. Sahau hiyo pesa imeenda, tuende ufocus na vitu zingine, pesa ni kitu utapata. Though alikuwa anaongea akiwa na pain. Tukakaa hosi I think 2 days. Nilikaa hosi 1 week, 3 days. Oh. Tukatoka. Tukafika kwangu tena mamangu kwangu juu hatunge travel tuende ushago nikiwa bado na feel vibaya. Nimebaki na 200,000. Nimwambia mathe niko na so mbele nyuma na niko na flight nafaa kwenda. Akaniambia tuende ukae nyumbani na hizo pesa utanipea. Nikamwambia sawa. Kauza kila kitu tukaenda. Unajua hizo vitu zote zinafanyika after nimeacha kazi.
Unauza vitu zote za nyumba.
Nauza vitu zote za nyumba, mimi huyo ushago. Tukaenda tukiwa ushago, najaribu maybe nifungue ng'ombe niende nichunge. Unajua ushago naitwa kaishikangi fiti. Nikaona huko haitaweza. Sijampea hiyo so nimemwambia nimebaki nayo. Nikamwambia mama, acha niende kwa auntie kwa Kakamega alafu nitarudi. Nenda tu kuwatembelea nirudi. Akaniambia ni sawa, unaenda faulu? Nikamwambia 2 days. Nikapack nikaenda. Nikiwa huko sasa kulikuwa na wifi. Hizo pesa sikulock, niliweka tu kwa account. Nikakuwa idle sasa. Kitu kaniambia cheza na 50 tufike 300.
Urudisha at least.
Nirudisha at least. Kacheza. Karudisha, kanipea so. But nataka kui withdraw, kitu ingine ananiambia hapana, cheza tufike 200. Tukiweka plus hiyo 150 imebaki inakuja 350. Shetani ni nani? Nilicheza na mpaka nikabaki na 10 bob.
Oh. Hii yenye ume at least ume recover
At least nimerecover
100,000. Umecheza umebakia mpaka na 10.
10 bob.
We.
Nani hiyo siku tu hata sikuwa nimekaa. Nikakaa huko nimebaki na hiyo 150 like mi nikatoka nikabuy sumu, kwani iko nini? Nikabuy inaitwangaje dawa ya panya, rat and rat. Nikaikunywa. Kumbe nikiwa naikunywa kuna cousin yangu aliniona. Sasa nikaanza like Natapika. Kapelekwa hosi. Sijui ilikuwa aje, nikapona though mi sikuwa nataka kupona, nataka tu kuenda sasa nikiendanga. Niende nione God huko. Nikakaa hosi. But niliambia auntie yangu usiambie mom. Juu tunamstress usimwambie. Auntie yangu hajui mbona nimekunywa sumu. Nilimwambia mi boyfriend aliniwacha. That's why nimekunywa. Kumbe ni pesa zimeenda. Nikakaa hapo, niko na 150 tu. Hata nikiwa tu bado na drip ya maji kwa mkono. Muhindi ni kama ananitaa tu. Siweke 10,000. Hii bili ya hosi bado ndio unalipa. Eka tu 10. Kidogo roho ikakataa. Niliitisha pesa Shylock, nikatumiwa, nikalipa bill, tukarudi. Saa 8 ya usiku, sijui saa 8 kulikuwa na nini kwa maisha yangu. Until now hata sikulikuwa. Kaamka tu. Nikatoa 5000 mi nikacheza, nikacheza, nikacheza. Hiyo 5000 haikuenda. Nilicheza na mpaka kitu 8 asubuhi. Like si ati napata do. Sipati do, but haijaamua kuenda nayo yote. Natoka 3K narudi 1K, natoka 1K narudi 4K. Hiyo 5000 ilienda. Nimebaki na ngapi? 145. Nikarelax. Nikajiita mkutano. Nikaacha hiyo wiki sikucheza. Katulia. Nikarudi Nairobi kwa beshte yangu. Kwa beshte yangu hana kwake. Pia alicheza na pesa yake, aliuza kila kitu. Pia amekaa mahali tu anahostiwa. Nikamwambia fanyaje, tuende tuchukue nyumba tukae. Akaniambia, sitaweza mi nataka kwenda Saudi Arabia na process niende. Nikamwambia ni sawa, we tutafute nyumba tukae one week. Tukatafuta nyumba tukakaa. Na mi nimelipa hiyo nyumba sasa. Tukakaa hapo, tukiwa hapo beshte yangu akaniambia, mi siku hizi nakuwa na bahati, nikicheza napata, nikicheza napata. Nilikuwa tu na that sijui ni mentality, village mentality ama ilikuwaje. Like lazima nitatoka block na Aviator. Mi nilichukua hizo pesa za juu. Tulilipa nyumba, per day ilikuwa na 1500 BNB. Nikafanyia shughuli zingine, mi nilibaki na hiyo so moja peke yake. After hiyo so imebaki, nilikuwa depressed mbaya sana. Sasa akili tu hata haifunction. Mi niko tu. Even ungechukua kisu nikate hata sitasikia. Nikakaa hapo hakukaliki. Mzazi ananiambia imetosha urudi. Kaambia mzazi nitakuja. Mi nilienda home. Mathe akaniambia ile pesa ingali, nikamwonyesha kwa account niko na hiyo so, akaniambia weka kabisa vizuri juu ukinipea hata mi ndalipia chama. Nikamwambia sawa weka, tutafanya hivi na hivi alafu uende. Muhindi na pesa zangu. Penye yako walai. Nimerelax. Nimekaa home one week. Najaribu kujifanya nimesahau sina pesa lakini Aviator inaniambia si unakuwa na pesa, we tucheze. Nilitoa 10,000 nikabaki na 90. Nikacheza ikaenda, nikasema sitacheza tena. Nikajipea break ya 2 days. Nikaingia naona, nikaingia kwa hiyo app naona he, leo kama kuna do. Acha nieke. Nikaweka 5000 ikaenda. Nikasema acha niweke 5000 ingine ikaenda. Pesa.
Ilikuwa imebaki nikasema let me just risk na hii. Ilikuwa imebaki around 70. Acha ni risk nayo. Kama itaenda iende, kama itabaki ibaki. Mi nili risk. Kaingia nikaweka stake. Nikacheza na 2000 hii side, 2000 hii side. Nile nikajipata niko na so moja. From 70 nikabaki na so. Nikatoa hiyo so nikabuy maziwa nikakunywa.
100 bob, not 100,000, from 70,000. Safari ya Amerika inazidi kudidimia.
Hiyo isha dedi hata sikudidimia. Juu hata mzazi angejaribu a raise amount ilikuwa imebaki. Pia ananitegemea side ingine nikuwe na hii amount. Sina. Nilikaa ushago. Mathe alipata hiyo do. Akaniambia we can process.
You process your documents?
Process vizuri sana. Tukamaliza. Sasa shida ilikuwa hapo kwa visa. Kaitishwa do. Nikamwambia mimi sina pesa.
Mom ndio anakuitisha.
Kaniambia mbona tufanye hiyo process yote mwisho uniambie huna pesa. Kaniuliza ilienda wapi? Mimi nikamwambia tu. Nilisikia tu mtu akipiga nduru. Piga nduru kama 5 minutes. Na akasema I'm tired. Wewe ishi tu venye unataka. Fanya tu mambo yako venye utafanya, mimi nimechoka. Mamangu aliniachanisha place tulikuwa akaenda. Mimi nikabaki hapo peke yangu. Sasa nashinda sina kazi, sina do. Nikaenda kuanza life sina hata anything. Nikaenda kaa tu ushago. Nilikuwa na mbuzi. After nimekaa huko mwezi moja. Ilikuwa Januari. Kauza hiyo mbuzi nikarudi Nairobi.
Mbuzi ngapi?
Uza mbuzi kubwa tu. Mbuzi ngapi? Ilikuwa mi nilipata kitu kama 8000 nikarudi Nairobi. Nikarudi nikatafuta tu landlord wangu mmoja. Kamwambia iko hivi na iko hivi, akaniambia sawa. Akanipea hao. Nimepewa nyumba sina hata mattress. Niko tu na nyumba, ni mimi na nyumba yangu peke yangu na bag yangu kwa kona. Nikaenda kwa mzae. Nikaenda nikamwambia, niko na business idea fulani. Akaniambia gani? Kuna bale nataka kuchukua. Niuzange online. Akaniambia uko sure uta nini? Nikamwambia I'm sure. Akaniambia sitakutumia pesa, acha niende withdraw nikupatie. Hiyo bale ilikuwa ya skirts na shorts mix kwa 20,000. Akaniambia juu huna ring light, acha nikupatie hizi 25 ujipange vile utafanya. Ka Januari date 8. So ujue mimi watu wanajua mi naishi life mzuri, naendelea vizuri Nairobi, kumbe deep down I'm losing it na mi tu nimededi, ni kutembea natembea, lakini kila kitu imeshakufa.
Depression inakupiga.
Inanipiga. Nikarudi, but hata siwezi fikiria ati nafaa kubuy mattress, nafaa kubuy nini. Nikachukua hiyo 20 plus hiyo 5 ya juu, nikasema hii 20 ndafanya aje ndio ni buy mattress na buy vitu zangu za nyumba. Yes, ndachukua hiyo bale. Ndalalia hizo nguo? Hapana. Ndapata customer haraka haraka? Hapana. Kitu tu inaweza nipe pesa haraka ni Aviator. Naweza weka na ni double. Nilieka hiyo 5 ya juu ikaenda. Nikaeka 5 ikaenda, nikabaki na 15. Nikachukua hiyo nikabuy mattress na duvet hata sikubuy. Nikarudi na mattress yangu, I think nilibuy 13. Nikabaki na hiyo ya juu. Na nikachukua duvet, nikakuja nikaanza life. Alafu hapo sasa kuna chama tulikuwa tunacheza cheza hapo.
I think nikafikiwa. Nikatumiwa, haikuwa do mob sana. Ilikuwa 12.
12K.
Mimi bwana yangu Aviator alikuwa ameningoja tu. Nika deposit 10K, nikabaki na 2K. Ikaenda, hiyo ilikuwa last month hata. Jika. Nilipa hiyo nyumba ya wenyewe. Sijafanya nini. Mzazi ni mzazi tu. Nika open up. Kaniambia, let me just look for a therapist for you.
Sasa huyo ni mama mzazi.
Babangu. Ikabidi ameninini. Sasa hata nikaanza kuvisit huyo therapist. He, huyo anaongea tu, hata mimi namwangalia, huyo anasema. But ilikakuwa tu ngumu. Nikaona hata nisiendange kwa therapist juu mbona naenda huko na narudi nacheza Aviator. Nimekuwa na like 1 hour ago, the next minute nilikuwa nacheza Aviator. Mimi kama kuna kitu imenishinda kuacha ni hiyo gambling.
So today nimekuja kwa nyumba yako ukaniambia, bro, even saa hii asubuhi nimecheza.
Yeah.
Uliniambia mpaka pesa ya wenyewe ruracio ulikula.
Hiyo ya ruracio hata nilikuwa, by the way nilikuwa nimesahau. Beshte yangu ni mwanaume. Akaniambia juu naona hizi pesa sitaki huyu dem aone. Na kama unanisikiza usinikasirikie jamani.
Na hapa tuna confess mambo ambayo tumepitia ndani.
Akaniambia nataka hizi pesa uniwekee. Ruracio ilikuwa kama Wednesday. Alinipea pesa ilikuwa Thursday nakumbuka. Bado tuko kama hiyo ilikuwa 7, 6 days ama ni 7 ama ni 5. Akaniambia niwekee hizi pesa, wewe ndio utaleta kama marafiki wameleta hii. Akanipatia kwa bahasha pesa, nikakuja nayo. Nikakaa nayo kwa nyumba. But shetani ananiambia tu si ucheze, si uweke. Sikuweka. Sasa ilikuwa imefika on Tuesday. Si kesho ndio nini sherehe? Like leo tuko Tuesday, kesho ni Wednesday. Nikaenda restaurant fulani, nilikuwa nakula, niko tu na hizo pesa, tunafaa kutravel usiku tuende. It was Baringo. Niliona M-Pesa mbele yangu, nikaweka 10,000. 10,000 ikaenda. Bado nakula. Chakula ikakuwa ngumu kukula, haimezeki, nikaacha chakula. Nikaambia mtu wa M-Pesa, fanya aje, niwekee 10,000 nyingine. Ilikuwa 78. Sasa tumebaki na 50.
Umetoa 20 hiyo. 20 minus 78.
Ni 58.
48, I think.
Sorry, 48.
Yes. 58, 58, 58.
58. Mimi niliendelea kudeposit pesa yenyewe mpaka ikaisha. 78 yote ikaisha nikiwa hapo. Even chakula nilikuwa nakula sikulipa, sikumake kuilipa. Kwa simu mbili nikaacha moja. Ishaenda. Sijui naambia nini beshte yangu, pesa imeenda wapi?
Na wewe ndio unategemea.
Na ni mimi anategemea as a friend. Kitu nilifanya, nilikuwa na TV inaitwa Sky, ilikuwa 65 inch. Ndio nikaing'oa na nikaiuza. Hata haikunipea do. Nikaanza kupiga masimu, niokole, niokole, aki nimekula pesa yenyewe ya sherehe. Kajikaza ikafika 50. Sasa si bado 28. Sikumanage kuraise ya 28. Nikaambia beshte yangu, beshte yangu akanikasirikia. And guess what? Niliingia kichaka na hizo 50.
Uliingia nyasi?
Niliingia nyasi. Sasa ashakasirika na niambia nataka venye ilikuwa ndio venye yeye anataka. Mbona mimi nisiingie kichaka? Pia yeye ajisort. Mi nilitoroka.
Nikaenda nikienda. Kwanza hata nilitoroka mbali sana. Nenda mpaka Uganda.
He?
Juu ya 78,000.
Ukakaa Uganda for how long?
Nikaa huko 2 weeks.
Nani amekuhost?
He. Nani amenihost ama ma restaurant naenda nikiingia na pesa za wenyewe. Si unajua hiyo pesa Uganda ni mingi sana.
Eh.
Pesa mingi sana. Huyo aliishi kunitrack. Sasa nishatupa line. Niko tu na pesa zangu kwa mkono. Ah, nikakaa huko nikaona tu acha nirudi. Time nimerudi, sijui nani alimwambia, nikiwa nimekaa tu nikakujiwa. Nikashikwa. And I thank God mtu alikuja kunishika alikuwa crush.
Mtoto atatumaliza.
Ningetoa wapi do? Ningetoa wapi do? Aliniachilia na akaniambia kitu utafanya hapa ni wewe ujue vile utaenda. Mimi tu nitakuachilia. Usiku saa 8 akakuja. Yeye ndiye alikuwa shift, akaniambia toka. Nikatoka, ujue sijui penye naenda. Sina do, niko tu. Nilienda nikalala kwa mtaro kama chokora. But watu wanapita wanaona huyu dem ni kama alilewa akaanguka, like sikai chokora. Nikatoka. After nimeamka kitu saa 8 watu wamejaa round penye niko, hawa ni kina nani? Nikaamka nikaenda kwa shop fulani nikaomba huyu mtu ilikuwa 30 bob, nikamwambia nisaidie 30 bob nifike West. Hiyo time ilikuwa Kamkunji. Nifika West kwa babangu. Kaambia babangu ilikuwa hivi na hivi. Akaniambia from today mimi hata tafuta tu baba yako. Mimi si baba yako tena hata mimi. Acha tu ikae juu unatupea hasara na imetosha. Sasa si wazazi wetu wamenikataa, ule madhe alipiga nduru, mzae ameniambia nitafute mzazi wangu. Sasa nikashindwa naenda wapi. Katafuta kamba. Nataka kujinyonga sasa. Babangu akaniambia it's okay, kama umeamua ni kujinyonga, wewe jinyonge tu sasa. Hakuna venye nitakusaidia juu hata tukisema tulipe hizo deni tutamaliza lini? Nikapigia huyo boys alikuwa anaitwa Rono. Nikamwambia aki mimi iko hivi na hivi na ili happen hivi na hivi. Akaniambia mimi nitakupiga risasi. Nikamwambia nipe time nitafute job nitarefund pesa yako. Akaniambia mimi sitakupea time. Mimi nimesema aje hata si pesa nataka, mimi nataka tu wewe nikupigie risasi. Je, sasa nishaanza kuingiwa like pesa iko hainishtua, lakini venye niliambiwa ni risasi ikaanza kunistua. Nilijificha ficha mpaka ni kama akaona tu acha nisamee huyu msichana mweusi juu sasa atafanya aje. Alinisamea tu but nilimlose hivyo hivyo.
Damn. Mama, saa hizi reaching us, unataka kufanya story yako na sisi, unataka kuongea na sisi, lengo lako kuu ilikuwa ni nini?
Like nataka kuambiwa wenye wako hapo nje kama Aviator ishai cross kwa mind yako na kama unaicheza tafadhali achia tu hapo. Hautatoka block na Aviator. Utaishi kulose. Utakufa tu maskini kama mimi.
Mama, you're still young. Do you know that?
I'm young, lakini sasa
Umeshindwa kabisa kutoka Aviator.
imenishinda.
Watu wangu pale kwenye comment section na counselors and therapists ambao mko pale nje mnatusikiza. Je, dada yetu tunaweza msaidiaje ndio aweze kujitoa? Manake wazazi wamemwachilia, yeye ni firstborn kwenye familia. Anasema kwamba ana feel kwamba she's not worth kuishi, she's not worth maisha ambayo anaishi. Je, pale kwenye comment section ni ujumbe gani ambao uko nao leo hii kwa dada yetu? Because We. Damn. What is your future plan?
Yeah. Even I don't. Hiyo future ndio sioni. Like mi naona kila kitu ilishaharibika. So ni mi tu ni survive.
You're still young at 23. Hakuna kitu imeharibika.
Sasa at 23 na hiyo pesa zote.
It's you to accept. Kitu ya kwanza ni kukubali. Wewe mwenyewe unataka kuacha Aviator. Do you feel like unaweza taka kuacha?
Kabisa kabisa.
Huwa sometimes do you usually pray to God? Unaombanga Mungu wewe mwenyewe? Are you close to God? Let's be honest.
Hapo sijui nitasemaje. Juu huwa naomba sometimes na naanza kugombanisha hivi ni Mungu. Mbona why me?
Unaanza kucomplain na Mungu.
Naanza kucomplain. Sasa hiyo siku nini? I'm not close to him because I'm questioning him.
But do you know God loves you? Unajua hivyo? I do feel you, by the way. Aviator, I'll be honest with you, it's addictive. Na imekufikisha point ambayo it's good to seek guiding and counseling as early as this. Unasema kwamba waliandikiwa mpaka therapist. Imeshindikana.
Mi nilikuwa naona ni kama ananipigia kelele, like ananishow what.
Wololo, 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 wololo. Anakushow what? We mwenyewe unatakaje? Haya, tuambie basi. Unatakaje?
Kama kuna mtu akona na wewe anaweza nisaidia tu hadi niache Aviator, I'll appreciate.
Counselors on our shows who are watching us, therapists who are on our stories who are watching us, tell us what can we do to help our sister to quit kitu ambayo inaitwa gambling. Amegamble mpaka sasa imefika point. Kuna yenye umegamble hata saizi sitaki kuongea, sitaki kusema because it may create a lot of things, eh? But counselors and therapists who are watching our stories, what do you have for our sister today? Are you open to give us your number?
Yes.
Give us your number.
0724566883.
Rudia tena.
24566883.
Majina?
Ruth Chelimo.
Ruth Chelimo. Ruth,
Yes.
you are so beautiful and you're not meant for Aviator. Do you know that? God loves you. Tells team we love you. Love yourself first thing. Are you in relationship currently?
No.
Why?
Because gambling haitaki relationship.
Ruth,
Yes.
hutaki hata chali karibu na wewe?
No. Kama ananikosesha.
Watu wangu, sijaifanya story kama hii. Pale tu kwenye comment section, what advice do you have for our sister? Kama unajua unaweza reach out na tuweze kumsaidia, tuweze kuokoa msichana. Siku moja arudi kwa show zetu atuambie Titus hivi. Ruth, I've heard umekuwa mkulima tangia ukiwa mdogo. Nini umefanya? Taja tu kidogo, umefanya nini na nini?
Nimekuwa mkulima wa mahindi, nduma, viazi, vitunguu na miwa.
Na hizi vitu zote zilikuwa zinakuingishia do.
Yeah.
Imagine you have favor. Uko na favor ya kufanya vizuri kwa maisha yako. You're still young, you can change. Sawa? You're still young. At 23 ndio sasa life imeanza. You can make it. You know that? Yeah. Ni wewe mwenyewe ujikubali kwanza. Pesa ikuwe rafiki, pesa isikuwe adui. Do you have M-Pesa in your phone?
Yeah.
When you see money, like saizi nikakutumia 5,000. First nini unafikiria?
Kuidabu.
Through?
Aviator.
Watu wangu, pale kwenye comment section, just tell us what can we do for Ruth, because for me leo imenilemea. She's still in need, she's deep in need. Ameletwa mpaka therapist, imeshindikana.
Saizi morning, Ruth, you told me saizi umeekelea ngapi asubuhi?
Asubuhi nilikuwa tuna 2K nikacheza na ikaenda.
Hata rent umeekelea?
Na sijui place naanzia for now.
Well, as we finish the story, guys, I just want to have a person who will help Ruth to change her life. Ye mwenyewe anasema kwamba ana feel kwamba hata huyo therapist anamsumbua. Do we have extra thing maybe ya mtu anaweza fanya on top of this? Ni nini nitakana afanyiwe? Counselors outside there ambao mnatusikiza, you've been helping people, you've been helping these young girls on our stories. What can we do for our sister? Right, ameweza kutupea nambari yake ya simu. Bila shaka unaweza reach out to her directly. She's just around Nairobi here. Either way unaweza nifikia, nambari yangu ya simu ni 0748124597. Majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. If you are outside there and you want to support this young girl to change her life, this is the correct moment, okay? Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.